Tena tukitoka kule pande za South Africa, story nyingine bwana ni kutokea pande za kwa Waipopo, Nigeria. Yes, hapa namzungumzia mtu mzima Wizkid pamoja na Davido. Hao wote ni wasanii ma superstar kutokea pande za Nigeria na wote wametease siku ya tarehe 1 Oktoba kufanya jambo lao. Tarehe 1 Oktoba ni siku ya uhuru wa Nigeria of course, na watu wengi, kila mtu waga wanafanya vitu vyake kama ambavyo waga ni siku ya uhuru Tanzania, kunakuwa na ile ni siku kubwa, yani kiufupi kunakuwa na sherehe mbalimbali za kitaifa ambazo huwa zinaendelea. Lakini Davido kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story yake alitease pale akasema kwamba 1st of October kuna kitu kikubwa ambacho kitatokea atakifanya na nini, though hajasema kama ni kitu gani, hajasema kama ni ngoma ataachia, hajasema kama kuna tukio atalifanya, hakusema. Lakini pia Wizkid alitease kabla hata ya Davido, alisema pia na yeye Oktoba tarehe 1 ana jambo lake ambalo kubwa linakuja. Lakini sasa kwa yale maneno ya chini chini kutokea kule kule pande za Nigeria, inasemekana kwamba hawa watu wawili wote wanataka kuja kuachia album, kwamba Davido ana album yake ambayo kuiachia Oktoba tarehe 1 ya Oktoba, lakini pia Wizkid na yeye anataka kuja kuiachia tarehe hiyo hiyo. Sasa je, kama zote ni album na wote wataachia siku moja itakuwaje? Yani ile jam itakuwaje? Watagawana mashabiki au kuna ambao watazidi zaidi kwenda kusikiliza kwa Davido, kwa Wizkid? I don't know. Kibongo bongo haijawahi hivi kutokea labda wasanii wawili pamoja wakubwa wakaachia album pamoja. I don't know, huenda sisi tuna uoga eh? Inawezekana watu wanajiogopa kwamba akisikika msanii fulani bwana anaachia ngoma yake, yani hiyo ipo kwamba hata akisema bwana msanii fulani anaachia ngoma, simtaji jina, lakini wenyewe tunajua kwamba kuna zile A-list ya wasanii ambao ukisikia na tukio lake hiyo siku, hamna msanii ambaye atatoa ngoma, hamna msanii ambaye atafanya jambo lake. Yani kama kuna kitu chake alikuwa anakifanya anaogopa, kunakuwa na ule uoga. Lakini wenzetu Nigeria wamevuka hizo level, yani sio shida zao kabisa. Yani kwamba wao wanasema unatoa na mimi ndo napenda na mimi natoa, alafu bato inakuwa bato imekuwa hivi imeiva. Kwa hiyo bwana, wasanii wetu wa Bongo kuna vitu vingi sana hapo vya kujifunza. Ukiona msanii mwenzio anatoa, ichukue kama challenge na wewe toa, kama ambavyo alifanya Marioo. Aliachia goma la Hakuna Matata, aliachia video huku kwa Masava video imetoka, wakawa wanakimbizana hapa kwenye trending, huyu namba 1, huyu namba 2. It is what it is, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa, lakini sio kuwa na uoga like ukisikia fulani ametoa kitu au ana jambo lake hiyo tarehe, wewe unasema ah, ngoja kwanza nitulie nimsikilizie akitoa. No, unatakiwa kujiamini na kuamini kile ambacho unakifanya.